Na hujambo ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Radio Television Ngyoku International. Imani yangu kubwa ni kwamba u mzima afya hapo ulipo na umuheri. Mkaribishe, karibu kuungana nami. Mimi ni wako Zakachubaka Pascal, ungana nami kwenye kipindi chetu cha yanayojiri sasa hivi, ikiwa leo hii tarehe 15 mwezi Februari mwaka 2025. Naam, ni kwamba tangu hapo jana waasi wa M23 wanaosaidiwa na Rwanda waliweza kuukamata mji wa Kavumu na kuweza kuuchukua uwanja wa ndege wa Kavumu, huku wakisonga mbele na kuelekea mjini Bukavu, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini. Leo hii asubuhi Jumamosi tarehe 15 mwezi Januari mwaka 2025, kiongozi wa AFC M23 Bwana Corneille Nangaa ameweza kutangaza ya kwamba tayari wameshawasili kwenye mji huo wa Bukavu, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini, wakati wanajiandaa kuelekea huko Kinshasa, akisema kwamba lengo lake kuu ni kuhakikisha ameweza kupindua serikali ya Bwana Félix Tshisekedi na kuweka serikali ambayo anasema kwake ni ya uhuru kwa Wakongomani, huku wapiganaji wazalendo wanaopatikana kwenye tarafa la Uvira, Fizi na Mwenga wakijipanga vikali ili kuhakikisha wanakomboa nchi yao, wote kwa ujumla wakiungana pamoja na kuweza kuunganisha vikosi vyao na kuvigawa kwa sehemu tatu, kikosi kimoja kikiwa huko kwenye maeneo ya Fizi na Mwenga na Uvira ili kukabiliana na Kanali Muasi Makanika, Red Tabara, Ngumino na Twirwaneho, na vikosi vingine vikiwa maeneo ya Kamanyola na vingine vikiwa huko Makobola ili kuhakikisha wanazingira na kuweza kulinda usalama kwenye maeneo kadhaa ambayo yanashikiliwa kuwa M23 inaweza ikapenya na kusababisha usalama mdogo kwenye matarafa haya matatu. Huku Jemedari William Amuri Yakutumba naye Makanaki na wengine makamanda kadhaa wa wazalendo wakijipanga vikali ili kuhakikisha wanakabiliana na waasi wa M23. Wakati hayo yote yakiendelea, baraza la usalama la Umoja wa Afrika liliweza kukutana siku nzima ili kujadiliana mzozo wa Sudani na DRC. Kikao hicho kilisimamiwa naye rais mpya wa baraza hilo, Rais Byanyima, ambaye amesisitiza sana kuweza kusitisha mapigano ambayo yamehasiri ukanda mzima wa Afrika. Mwenyekiti wa baraza hilo Musa Faki Mahamat amesema suluhisho la kijeshi halina faida kwenye vita vya Afrika, huku Rais Paul Kagame akiwakilisha nchi ya Rwanda na Waziri Mkuu Judith Suminwa akiwakilisha nchi ya DRC na Sudani ikiwakilishwa naye waziri wa mambo ya nje. Viongozi wengine waliweza kushiriki kama katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Bwana Antonio Guterres na rais wa Kenya William Ruto na mwenzake wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, huku rais wa DRC Félix Tshisekedi akirejea leo hii nchini mwake DRC baada ya kuhudhuria mkutano wa usalama nchini Ujerumani, ambako amedai kuwa mtangulizi wake Joseph Kabila anafadhili waasi wa M23 ili kusababisha usalama mdogo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rais Felix Tshisekedi akizungumza kwenye kikao, tumsikilize.
D'ailleurs, la preuve, c'est que les vrais commanditaires
Uthibitisho, mfadhili halisi anayejificha na mfadhili halisi wa upinzani huu ni mtangulizi wangu Joseph Kabila, lakini hakubali, hachukui jukumu kwa matendo yake.
et le vrai commanditaire de cette c'est mon prédécesseur, Mais il n'assume pas ses actions.
Huyo ni Félix Tshisekedi, rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, akimshutumu mtangulizi wake Joseph Kabila kwa kuwaunga mkono waasi wa M23. Naye mshirika wa karibu wa mawasiliano wake Joseph Kabila, Barbara Nzimbi, amemjibu Rais Félix Tshisekedi akisema:
Ukanushaji kwa kina ambao Rais Tshisekedi amezama ndani na kumfanya kuona kivuli cha Joseph Kabila kila mahali ni kupoteza muda na nguvu kwa mashujaa wetu wa FARDC ambao wanapigana kwa gharama ya maisha yao. Kwa bahati mbaya, waathiriwa wa kwanza wa ukanushaji huu ni raia wa Kongo.
Huyo ni mshauri wa mawasiliano wake Joseph Kabila, Bwana Barbara Nzimbi, akimjibu Félix Tshisekedi kwa yale aliyozungumza huko Ujerumani. Na ni kwamba hali hii ya usalama mdogo ambayo bado inazidi kuendelea kupamba moto mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Imesababisha Félix Tshisekedi, rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kuweza kutangaza kuto kushiriki kwake kwenye mkutano unaoandaliwa hapa kabla huko Addis Ababa nchini Ethiopia. Nikiripoti mimi ni Zakai Chubaka Pascal wa Radio Television Ngyoku International.